Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Bashe oye! Mmanga oye!
Mimi ni katika wale wadau wa sekta ya kilimo wanaounga juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mimi kama Mohamed Mmanga nimeamua kwa dhati ya moyo wangu kusaidia juhudi za kugawa alizeti bure kwa wakazi wa kata ya Nkiniziwa na kata 11 za tarafa ya Puge kwenda kuboresha au kujikwamua katika soko na zao la kilimo cha mafuta. Tanzania imekuwa na uhaba wa mafuta ya kula. Sasa katika kuboresha, tunaelekea katika kilimo. Mwezi wa 10, 11 na 12 ni wakati wa kilimo. Sasa Watanzania hususa wanakata ya Nkiniziwa nimeamua kutoa mbegu bure za alizeti ili wananchi wa kata ya Nkiniziwa waweze kuweza kulima kuondokana na uhaba wa mafuta ya kupikia. Vile vile serikali ya awamu ya sita imetoa ruzuku ya mbolea ambayo ilikuwa ni 150,000 kwa mfuko. Sasa wanatoa kwa shilingi 70,000. Hizi zote ni juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Vile vile serikali imeweza kuongeza bajeti ya huduma za ugani kutoka shilingi bilioni 17.7 hadi shilingi bilioni 51.45, kuongeza fedha za uzalishaji wa mbegu kutoka hadi bilioni 10.58. Sambamba na kuongeza bajeti hiyo, Rais Samia amewawezesha NFRA kuhakikisha sekta ya kilimo inafanya vizuri.
Ndugu yetu huyu Mohamed Ali Mmanga kaungana na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumepewa ruzuku ya mbolea. Jamani, si tunatambua? Ndio. Kwa hiyo sasa tuna uhakika wa kilimo chenye tija, hatuwezi kwenda kukosea tena, na uhakika mbegu hii ya alizeti italimwa kisasa na pia mavuno yake yatakuwa ni mengi zaidi.
Kwa ndugu aliyejitolea kutupatia mbegu hii ambayo kwa namna moja au nyingine sisi tunamwahidi kama wakulima, mbegu hii kweli tunaenda kuitumia, na kulingana na maelekezo tutakayoendelea kupewa na afisa kilimo wetu, basi tunakushukuru sana.
Leo tumepokea mbegu ya alizeti kutoka kwa ndugu yetu Mohamed Ali Mmanga. Amejitoa kwa namna ya pekee kwa ajili ya kutusapoti sisi wakulima. Pakti hili la mbegu thamani yake ni shilingi 7,000.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu yetu Mohamed Ali Mmanga ambaye ametuwezesha mbegu ya alizeti. Wanankiniziwa wote kata ya Nkiniziwa tunashukuru sana.
Tukilima alizeti kwa wingi, maana yake bei ya mafuta itafanyeje? Itashuka. Kwa hiyo tunapewa mfuko mmoja ambao unatosheleza ekari zima. Ekari zima ukiitunza kwa mbolea kuanzia kupandia na kukuzia, maana yake tuna hakika wewe utapona njaa ya mafuta kwako na utapata na kingi zaidi kwa ajili ya kufanyeje, ya kuuza. Hatuna kisingizio kwamba tutakuwa bize. Muda wa kupanda alizeti tayari tumeshapanda mahindi, tumeshapalilia, tayari tumepanda mpunga.